17:5 Yohana anasema, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hivyo vitu vyote vikiumbwa, Baba na Mwana. Baba anaumba kupitia nani? Na ni maandiko tu, si mimi nimeongeza kitu.
Nitaka nilisahau hili swali. Swali ni kuhusiana na ile ya Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu. Ile pale inaonekana bado inachanganya. Je, tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu, alitumwa duniani, tena Yesu ni Mungu. Kwa hiyo ni vipi? Ni ndani ya mwili au ni vipi?
Hii ningetaka nikueleze vizuri na nieleze vizuri kwa sababu watu wengi hawajawahi kunielewa au kuelewa ni kitu gani ninaposema, na si Waislamu peke yake, hata Wakristo wengine. Kwa hivyo ningeomba nieleze kwa dakika 10 hivi ama dakika kadhaa ndio mtu aweze kuelewa ni kitu gani. Tunaposema katika Biblia, ukisoma Yohana 10 mstari wa 31 na 32 inasema kuna maneno mengi Yesu alifanya ambayo hayajaandikwa, lakini yale yameandikwa yameandikwa ili watu waweze kufahamu Yesu ni mwana wa Mungu, na kwa kufahamu hivyo wapate uzima wa milele. Kwa hivyo ina maana Biblia ujumbe wake wote ni Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini ni mwana wa Mungu kwa njia gani? Kwa sababu pia mimi ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Sasa nikisema mwana wa Mungu ni Mungu, sasa itabidi hata mimi nikuwe Mungu. Unaona? Na malaika pia ni wana wa Mungu. Ukisoma 38 mstari wa 7 Ayubu. Sasa malaika ni wana wa Mungu kwa kuumbwa. Sisi ni wana wa Mungu kwa kufanyika. Yaani wewe tayari umezaliwa na mama yako na baba yako, lakini kwa kumwamini Yesu unafanyika mtoto wa Mungu.
Wale waliompokea walifanywa kuwa wana
Wanafanywa wa Mungu. Kwa hivyo wewe ni mwana wa Mungu kwa kufanywa, kusamehewa dhambi, unakuwa mwana wa Mungu. Malaika ni wana wa Mungu kwa kuumbwa, wameumbwa, ni viumbe. Lakini Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa. Ukisoma Wakolosai 1:15, anaitwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe. Malaika kabla hawajaumbwa Yesu alikuwa amezaliwa. Biblia inasema aliumbwa ama alifanyika, alizaliwa. Na unaposikia jina kuzaliwa, kuzaliwa watu wengi wanadhani ya kwamba kuzaliwa ni kama vile mwanamke anaenda maternity kuzaa. Jina kuzaliwa lina kiini ya kwamba kutoka ndani ya. Kwa mfano Adam, ndani yake kulitoka Hawa. Ubavu ukawa Hawa. Kwa hivyo Hawa ni sehemu ya Adam. Si ndio? Kwa hivyo Adam ana asili ile ile. Hawa ana asili ile ya Adam.
Inamaanisha kwamba Hawa sasa, kwa mujibu huu ambako tunaelekea, Hawa ni Adam.
Ndio, ndio. Ni Adam. Hata Biblia inasema hivyo.
Hawa ni Adam.
Si ndio? Ama nikusomee. Biblia inasema hivyo, wote wawili wanaitwa Adam.
Hawa ni Adam.
Si ndio? Si nataka kusomea saa hii. Ndio hii haya hapa Mwanzo 5 mstari wa 2. Sikia inasemaje? Mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adam.
Ngapi hiyo?
Mwanzo 5 mstari wa 2. Sasa swali sasa nikuuliza, hizo unaona umeanza kushangaa. Haya, kwa nini Hawa aitwe Adam? Sasa ukiulizwa Adam mmoja ni nani? Ni yule mwanaume.
Ndio.
Huyo ndiye Adam mmoja. Sisi wengine ni asili yake tu. Tumepata asili yake kwa kuzaliwa kutoka kwake.
Wanadamu.
Wanadamu tuna asili ya Adam. Kwa hivyo Adamu mmoja ni yule aliyeumbwa kwa mavumbi yale na Mungu. Sisi wengine wote tumeiga, tunapata asili yake kwa kuzaliwa. Ndio tunaitwa watoto wa Adamu. Kwa hivyo sisi ni wanadamu kama yeye, lakini sisi si yeye. Sasa tukuje sasa kwa Yesu sasa. Yesu ametoka ndani ya Baba. Nikikusomea kwa Kiingereza inasema hivi. Maana Kiswahili katika tafsiri imeenda kivinginevyo. Yohana 8 mstari wa 42, King James Version. Inasema for he had one, ni Yohana. Nilikuwa nataka Yohana. Yohana 8:42. Inasema hivi. Jesus said unto them, if God were your father, you would love me. For I proceeded forth and come from God. Unajua proceeded forth ni kutoka ndani ya, nilitoka ndani ya Mungu ndio nikaja kutoka kwake. Kwa hivyo kama vile Hawa ni sehemu ya Adam, ni hivyo hivyo Yesu ni sehemu ya Mungu. Kwa hivyo Yesu ni sehemu ya Mungu, ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa, Ndio anakuwa na uungu sawasawa na aliyemzaa, sababu hajaumbwa na hajafanyika mwana. Lakini hatuwezi kusema Yesu ndiye baba yake. Unaona eh? Kwa mfano sasa wewe simple, wewe ukizaa mtoto, huyo mtoto wako huwezi kumuita mwanadamu mwenzako. Utakuwa unamuita mwanao naye atakuwa anakuita baba yako. Sasa huwezi kusema ati kwa sababu huyu mtoto anakuita baba yako, huyu mtoto wako ni ng'ombe, si mwanadamu kama wewe. Ni mwanadamu kama wewe, lakini mtoto wako kwa umri wewe ni mkuu kuliko yeye, hamtoshani. Lakini asili yake ni yako kwa kuzaa yeye. Na ndivyo ilivyo kwa Yesu. Yesu ni Mungu kwa asili, sio kwa nafsi kama vile wanavyosema watu wa utatu. Yesu, unajua tukisema nafsi, huyu anakuwa Mungu mwingine. Lakini ukisema asili hawezi kuwa Mungu mwingine, anakuwa mwana. Unaona hii? Kwa hivyo tukisema wewe ni baba na una mtoto, alafu tuseme mtoto yako kwa nafsi ni baba. Sasa kutakuwa na baba ngapi? Wawili. Lakini wewe ukiwa baba katika nafsi na yeye akuwe mwana katika nafsi, hizo ni nafsi ngapi? Ni mbili, lakini moja ni ya baba, ingine ni ya mwana. Lakini asili yenu ni moja.
Ni moja.
Sasa kama una asili moja, huyu atakuwa baba? Huwezi. Na wewe huwezi kuwa mwana. Huwezi kuwa mwana na yeye hawezi kuwa baba, lakini nyote wawili ni asili moja. Kwa hivyo Yesu asili yake ni Mungu, lakini milele zote ni mwana wa Mungu.
Sawa, hapo hapo tena nikitaka nirudi. Ukisema Yesu sio nafsi nyingine, manake wapo nafsi moja na Baba.
Sijasema si nafsi nyingine.
Ni nafsi.
Nafsi nyingine yake inasimama kama mwana, haisimami kama Mungu na batu.
Okay.
Naomba nikueleze vizuri uweze kuelewa. Kwa mfano mimi hapa niko na nafsi ambayo inajitegemea. Na kule Kenya kuna nafsi nyingine inajitegemea ya baba yangu. Saa hii mimi kukiitanwa katiba hapa, wewe huwezi kuitika. Mimi ndio nitaitika. Kwa nini nitaitika? Kwa sababu ni jina la nani?
La baba.
La baba. Kwa hivyo mimi nabeba jina la baba. Lakini sasa baba akiwa hapa kuitanwa katiba, nani ataitika?
Itika Yesu.
Sasa Yesu anasema nimekuja kwa jina la baba yangu katika Yohana 5:43. Kwa hivyo Yesu anabeba jina la nani? La baba. Hawezi kuwa yeye ndiye baba. Lakini yeye na baba wana asili moja. Ndio Yesu anawaambia Wayahudi, mimi na baba tu umoja. Wayahudi wakaokota mawe wampige. Kwa sababu walielewaje?
Anakufuru.
Anakufuru, amejifanya Mungu. Walielewa, Wayahudi ni werevu. Si kama
Ni kwamba mtu akisema yeye ni mwana wa Mungu maana yake ni Mungu.
si ndio? Yesu alikuwa anawaambia Wayahudi, Mungu ni baba yangu. Wanasema, huyu amesema kitu gani? Amejifanya sawa na Mungu. Maana walielewa mwana wa mtu ni mtu. Unaona eh? Sasa wewe saa hii kama hujawahi ona simba, ikatokea hapa mtoto wa simba, utasema hujaona simba?
Umeona?
Sasa kwa nini umeona simba na umeona mtoto mwenyewe? Si kuna simba yenye imezaa huyo mtoto? Sasa simba yenyewe si hujaiona. Umeona mtoto wa nini?
Simba.
Na ukasema umeona nini?
Simba.
Sasa kuna kitu unapata?
Kuna kitu hapa napata. Lakini ukisoma ile Yohana 1 nafikiri mstari wa 10 inaonyesha kwamba ni Yesu ndo aliyeumba huu ulimwengu.
Yohana mstari wa 10. Inasema
Yohana 1 mstari wa 10.
Yohana mstari wa 10. Yesu ni muumbaji kwa sababu gani? Hakuna chochote kimeumbwa bila yeye kuwepo.
Soma huo mstari afu ndio Yohana 1 mstari.
Wacha nisome Yohana mstari wa 10. Yohana 1 mstari wa 10. Nasema hivi. Inasema alikuweko ulimwengu hata kwa yeye. Alikuweko ulimwengu, alikuweko ulimwenguni hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuweko, wala ulimwengu haukumtambua. Si ni hivyo hiyo?
Yaani kwamba yeye alikuja kwenye ulimwengu ambao huu ulimwengu aliufanya yeye, lakini ulimwengu huo hawakumtambua wanadamu wa ulimwengu huu.
Sasa Biblia inasomagwa hivi. Sasa Biblia kama saa hii inatakikana andiko lingine litokee la kueleza hili ndio tuweze kuelewa.
Okay.
Kwa sababu tukisema Yesu tu ndiye muumbaji wa hii dunia, tutamuondoa baba yake. Unaona eh? Sasa lazima baba awepo na mwana awepo na tujue ni nani alifanya kazi kupitia mwingine. Kwa mfano
Ngoja kabla hiyo hujanijibu kwanza. Hapo hapo tena ukienda ile moja Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa na Mungu, na vyote vilivyofanyika vilifanyika si, na hiyo inamaanisha kwamba Yesu ndo alikuwa Mungu, alikuwa anaumba.
tutaisoma kwa yeye, na pasipo yeye hakufanyika chochote. Sasa inasema hivi hapa, twende polepole hapa ndio watu waelewe watakaofuatilia. Katika Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwa neno. Huyu neno ni Yesu. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Hiyo usisahau.
Alikuwa kwa Mungu.
Alikuwa kwa baba yake. Naye neno alikuwa Mungu. Hiyo usisahau.
Okay.
Sawa? Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kabisa. Tukubaliane hivyo. Ali hapa alikuwa Mungu na alikuwa kwa Mungu. Si ndio? Neno ni Yesu, ni Mungu. Alikuwa kwa Mungu. Si ni baba yake? Tukisoma hapa 14. Hapa 14 inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake kama utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hivyo alitoka kwa Mungu, kwa baba yake. Yeye bado alikuwa mwana kwa sababu anaitwa Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Sasa vyote vilifanyika kwa yeye, pasipo yeye hapakufanyika chochote. Si ndio? Sasa sikia vile Biblia inakuwa tamu ukiisoma vile inatakikana. Unakuja hapa kitabu hiki cha Wakolosai. Katika Wakolosai 1 mstari wa 15 na 16 anasema hivi, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Kuna Mungu hatujamuona, lakini tukimuona Yesu tunamuona huyo Mungu kwa sababu Yesu ni mfano wake. Si ndio? Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana visivyoonekana. Katika yeye vitu vyote viliumbwa. Kwa hivyo hakuna chochote kiliumbwa bila kupita kwa Yesu. Viliumbwa. Kwa hivyo kuna mwenye aliumbwa kupitia nani?
Yesu.
Ndio Yesu anasema anaitwa njia, kweli na uzima. Hakuna chochote kinatoka kwa Mungu bila kupita kwa Yesu. Na hakuna chochote kinaenda kwa Mungu bila kupita kwa Yesu. Kwa hivyo Mungu aliumba kupitia nani?
Okay.
Yesu. Tunaweza hakuna chochote kilifanyika pasipo yeye.
Na tukisoma Mwanzo 1, hapo mwanzo Mungu aliumba ulimwengu.
Si ndio? Si Mungu anaumba kupitia mwanawe, akisema tu hivyo. Si tushajibiwa. Vyote vilifanyika, yani inasema hivi hapa, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Kwa hivyo Mungu anaumba. Mungu hapo mwanzo aliumba kupitia nani?
Kupitia mwanawe.
Si ndio? Okay. Ni simple tu. Yesu ni muumbaji kwa sababu Mungu aliumba kupitia nani? Mwanawe. Unaona hapa katika kitabu cha Methali, Sulemani anaandika anasema hivi. Sulemani anaandika hivi 30 mstari wa 4. Anasema hivi: ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makozi yake? Ni nani aliyefuga maji ndani ya nguo zake? Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Jina lake ni nani na ni nani jina la mwanawe kama unajua? Kwa hivyo Suleimani anajua katika ubaji Mungu alikuweko na nani?
Na Yesu.
Na mwanawe. Ndio Yesu naye anasema katika 17:5 Yohana anasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hivyo vitu vyote vikiumbwa, Baba na Mwana. Baba anaumba kupitia nani? Na ni maandiko tu. Si mimi nimeongeza kitu.
Sawa. Kuna hapo hapo Yesu alienda kuomba mlimani akasema ikiwezekana hiki kikombe kiniepuke. Kumbuka Yesu yote tunayemzungumzia ndio muumbaji. Vitu vyote vinafanyika kupitia yeye. Yaani vikienda kwa Baba au vikitoka kwa Baba vinapita yeye, ndio njia.
Ndio.
Anasema kikombe hiki kiniepuke.
Ndio.
Alafu kuna ile anakuja kusema Eloi Eloi lama sabakitani pale akiwa anakata roho.
Ndio.
Hiyo inamaanisha nini kwa mtu ambaye tayari, yani huyo mtu ambaye tunasema mtu Mungu ambaye tayari alikuwa ana uwezo wote, yeye ni njia. Alafu tunasema ni Mungu, alafu huyo tena anaiweka roho kwa Mungu.
Unajua Yesu alizaliwa akafanyika mwili. Wakati katika Galatia 4:4 inasema Mungu alimtuma mwanawe aliyezaliwa na mwanamke chini ya sheria. Kwa hivyo kwa kuzaliwa na Mariam anaitwa Yesu kufanyika mwili. Kwa hivyo Yesu alichukua na mwili kama huo uko naye 100%. Sawa? Unahisi uchungu. Unaona? Alafu kitu kingine, Yesu anasema Baba ni mkuu kuliko mimi. Unaona? Kwa hivyo chochote ambaye Yesu anafanya ameagizwa na nani? Na Baba.
Na Baba, na Baba.
Na Baba. Kwa hivyo Yesu akisema Baba yangu, kwa sababu hayuko juu yake. Yesu hakuna siku alisema yeye yuko juu ya baba yake. Anasema hakuna jambo lolote ninalofanya nimeagizwa na Baba. Si ati kwamba kwa sababu wewe umekuwa na asili moja na baba yako ati umempita, ati utajitawala. Si Yesu tumeona ni mwana wa Mungu? Si ana asili moja na baba yake? Amezaliwa na baba yake. Kwa hivyo komandi zote zinatoka kwa nani?
Kwa baba.
Kwa baba. Na ndio unaona katika Wakorintho wa kwanza mstari wa 11 mstari wa 3 inasema kichwa cha nyumba ni baba. Baba anatawala mama. Sawa? Kanisa linatawaliwa na Kristo, naye Kristo anatawaliwa na Mungu. Kwa hivyo Mungu ni kichwa cha Kristo.
Kristo ni kichwa cha kanisa, na mwanaume ni kichwa cha nyumba. Umeelewa? Kwa hivyo Yesu hakuna chochote alikuwa anafanya. Anasema agizo hilo hata kufa msalabani nililipata kwa Baba, Yohana 10 mstari wa 17. Tunaelewana ndugu yangu? Kwa hivyo kwa maombi ya Yesu yako sawa.
Kwa maelezo hayo, lakini nikisoma Mwanzo 1 kwa mfano, ile Mwanzo 1:1, Mwanzo Mungu aliumba ulimwengu. Inawezekanaje wawe walikuwa sasa ni wawili? Inawezekanaje ionekane kama ni Mungu ndo aliumba wakati tayari walikuwa wawili na vitu vyote vilikuwa vinafanyika kupitia Yesu Kristo? Lakini pale ukisoma yale maneno yanaonekana kabisa ni Mungu ndo aliyeanzisha. Na hata ukija kusoma kwenye hapo mwanzo ilikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Sasa ile kitu ambayo
Maana yake mwanzo wa neno sio kwamba ndo mwanzo wa vitu vyote, wala sio mwanzo wa Mungu, si ndio? Mwanzo wa neno, hapo mwanzo ilikuwepo neno, lakini mwanzo wa hilo neno sio kwamba ndo mwanzo wa vitu vyote, si ndio? Tunakubali
hapo inasema hivi, hapo mwanzo kulikuweko neno. Kulikuweko neno. Mwanzo gani sasa?
Maana yake hiyo ni hapo mwanzo kulikuwepo neno.
Mwanzo gani sasa?
Maana yake ni mwanzo kabla hata ya neno lenyewe.
Hapo mwanzo ni kabla ya dunia kuumbwa.
Ndio.
Kwa mfano hata Biblia inasema katika Yohana 8:44 inasema shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo. Unaona, shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo. Sasa mwanzo ni kabla dunia haijaumbwa. Yesu alikuweko kabla dunia haijaumbwa. Na alikuwa pamoja na baba yake. Baba na mwana walikuweko kabla dunia kuumbwa. Kwa hivyo dunia ikiumbwa, nani na nani walikuweko?
Baba na mwana. Maana yake na shetani kama ndio hivyo tukija huko kwenye hiyo Yohana.
Shetani si kiumbe. Huko mashetani alikuweko, malaika walikuweko. Sasa malaika nao walikuwa wameumbwa. Shetani ni kiumbe. Shetani ni kiumbe. Kwa hivyo hata kabla shetani hajaumbwa, baba na mwana wako tu.
Ina maana kwa tunavyomaanisha, tunakisema hivyo kama hivyo tunavyokubaliana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu. Shetani maana yake aliumbwa kabla ya ulimwengu kuumbwa.
Ndio, aliumbwa kabla dunia ulimwengu kuumbwa. Na ni kiumbe. Si mzaliwa. Yesu ni mzaliwa wa Mungu kabla ya viumbe. Na hiyo ndio tofauti. Kwa hivyo shetani kwa sababu ni kiumbe hawezi abudiwa. Lakini Yesu si kiumbe. Yesu ni mzaliwa. Tunaelewana? Hiyo ndio tofauti ya malaika na Yesu. Tunaona hata shetani kufukuzwa mbinguni, amefukuzwa kwa sababu ya kutaka kicheo cha Yesu. Wakati Yesu ni mzaliwa na yeye ni kiumbe. Hiyo ndio tofauti.
Hii mada ya Yesu kuwa ni Mungu huwa inakuwa na ugumu sana, na siku hizi inatiliwa ugumu zaidi tunavyokuja kupata nafsi tatu. Yaani kwamba hizi nafsi tatu tunazosema Utatu Mtakatifu zinaleta kuja kuleta ugumu sana. Labda hapa shida inakuwa wapi kwa sisi watu wa kawaida ambao ndo kwanza tunajifunza kuhusiana na hizi imani?
Unajua watu wa kawaida kama wanaweza kukubali vile Biblia inasema bila kuweka mapokeo ya kanisa yao, ni rahisi tu. Kwa maana Biblia Yesu hakuna mahali amewahi kusema mimi ni Mungu mwana. Hakuna mahali Yesu amewahi sema hivyo. Yesu alikuwa akiulizwa wewe ni nani, anasema mimi ni mwana wa Mungu. Sasa bwana tung'ang'ane na Mungu mwana. Yesu hajawahi ulizwa roho akasema ati ni Mungu roho. Yesu anasema roho wa kweli, roho wa Mungu. Kwa nini tung'ang'ane roho Mungu roho? Kitu ambaye hakuna kwa Biblia. Sasa kama tungekubali Biblia inasema Mungu alimtuma mwanawe, ametupa roho wake, kuisha, mjadala imeisha. Lakini watu wakaweza kusema ati huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, hizo ni Mungu tatu. Mungu tatu zitapatikana wapi?
Kwa maelezo siku hizo ambayo nimeanza kuyapata zaidi ni kama vile alivyosema Yesu, Baba ukaa ndani yangu na mimi ndani yake. Ni kama kule mbinguni hakuna, tuseme hakuna maumbo mawili, hakuna bode mbili, ni bode moja tu. Hiyo nitakuwa nipo sawa au nakosea?
Hata Biblia inasema na mimi niko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yangu. Sasa ina maana mimi ni Yesu? Hakuna watu wawili, mimi na Yesu. Ama nisome?
Okay. Nishakuelewa.
Mimi Yesu yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya Yesu. Sasa Yesu anakuwa ndani yangu kivipi? Maana amenipa roho wake. Si ati ya kwamba ati kule mbinguni kuna mtu mmoja hivi ameshikana watatu. Hapana, ndio nasikia kuna kiti cha baba na kina mwana. Ndio naona katika Ufunuo wa Yohana wanauliza ni nani anayeweza kufungua kitabu ambacho kimeshikwa na mwenye amekalia kwenye kiti cha enzi. Wakaangalia, wakaangalia paka Yesu mwenyewe tu ndiye alienda kufungua. Kwa hivyo kuna Yesu anaenda kufungua na kuna yule ambaye amekaa kwenye kiti cha enzi. Danieli 7 mstari wa 9. Danieli anaona mtu mzee wa siku amekaa kwenye kiti cha enzi. Alafu anaona mwingine mfano wa mwanadamu akija na mawingu, akamkaribia huyo mzee wa siku. Huyo anakuja na mawingu ni Yesu. Ule mzee wa siku ni Baba. Sasa utakujaje uniambie tena ni mtu mmoja? Lakini Baba na Mwana wanashiriki roho moja. Ndio nasikia Baba ako ndani ya Mwana na Mwana ako ndani ya Baba. Hawezi gombana. Wana umoja katika roho, si mmoja wa nafsi. Kama vile Biblia inasema mume na mke ni mmoja.
Lakini simu moja kimutu kimoja hivi kinatembea tena ni baba na mwana, ni baba na mke. Si wewe kama una mke, si mke umeacha huko. Na si wewe uko hapa. Lakini unaambiwa nyinyi mna mwili mmoja. Sasa mbona wewe ndani yako hapa hakuna, usingekaa kichwa moja hapa ni bibi yako.
Okay.
Umeelewa? Ni umoja katika nia na ni umoja katika asili. Tuko pamoja eh? Naam.
Okay. Ili swala la kwanza la kuhusiana na Mungu ni Yesu Kristo ni Mungu. Watu wengi kwanza, kwa mfano kama mimi binafsi nimeanza kujua sasa hivi kwamba kwenye Agano la Kale inaonekana kulikuwa na Yesu. Yesu sio wa Agano Jipya.
Alikuwa.
Hiyo sasa inakuja kumaanisha ni kwa sababu watu tunajua tu kwa vile Mathayo alivyotuanzishia Yesu alitokana na kizazi chake kilienda hivi, lakini tunaambiwa Musa alipokuta kichaka kinawaka bila kuzima, huyo hapo napo Yesu alikuwa.
Ni Yesu. Biblia, baba hajawahi kutokea.
Aliyewaongoza wana wa Israeli kutoka Aliyetoa amri 10
Kabisa kabisa. Ni Yesu. Ni Yesu. Lakini amri 10 zilitolewa baba akiwa pande hii na Yesu pande hii. Wakitoa amri 10. Sasa amri 10 ni za unaona Yesu anasema katika ile Marko 2:27. Anasema mwana wa Adamu ni Bwana wa Sabato pia. Kwa sababu baba ni Bwana wa Sabato. Anasema hata mwana wa Adamu ni Bwana wa Sabato pia. Kwa sababu amri si ya Yesu peke yake. Inasema niliziheshimu amri za baba yangu na nyinyi heshimuni amri zangu. Kwa hivyo amri za Yesu wamezitoa tu baba na mwana. Tuko pamoja eh? Lakini hao wote waliotokea wakasema nimetokewa na Mungu, akina Yakobo, akina nani, ni Yesu alikuwa anawatokea.
Hata Musa alivyoambiwa alionyeshwa nchi ya ahadi.
Ni Yesu alimtokea. Lakini ndio naona katika kitabu cha inaitwa sura ya kijiti. Anasema mimi ni Mungu. Lakini Stefano akiongea katika Matendo ya Mitume 7 anasema malaika aliyemtokea. Ndio naona katika Mwanzo, hiyo kitabu cha Mwanzo chote kuna mtu anaitwa hapo malaika wa Bwana, alafu anaitwa Mungu. Unaona anatumia jina Bwana, Mungu, malaika, majina matatu yanatumika na huyo mtu mmoja. Ni Yesu tu.
Wakati nataka kumalizia hiki tunachokiongelea, nataka tu niulize tu swali tofauti. Nini ilikuwa ni special kwa hawa tunaosemaga wana wa Israeli? Yaani wale wana wa Israeli wenyewe kabisa, wale wenye nchi yao. Nini ni special kwao mpaka tunaonaga kama sheria za Mungu hasa zinatoka, yani ni kama wao ndo inatakiwa watueleze sisi watu wengine. Yani sisi ni kama sio watu wa Mungu.
Saa hii kama kuna mtu anafikiria hivyo hajaelewa. Ilikuwa hivyo lakini saa hii haikuwa hivyo. Wao walikuwa wamepewa 70 weeks za kiunabii. Wao wamemrudia Mungu. Ndio Mungu awatumie wao. Ili jina la Mungu wa Israeli ijulikane dunia mzima. Mungu agawatumia wao. Lakini walipoasi wakakataa kuenda pamoja na kulingana na sheria za Mungu, ndio Mungu akawachagua watu wengine ambao ndio taifa lake leo, ambaye ni wale wanamwamini Yesu, au ndio Waisraeli ukweli. Lakini wale Waisraeli wa kabila walikuwa wamechaguliwa wawe watu wa Mungu haswa, ndio wangetumika. Lakini Mungu alikuwa amefanya agano nao zile amri 10. Walipozivunja ndio agano lao na Mungu likaishia hapo. Naye Mungu akalivunja lile agano. Unaona eh? Sasa alipolivunja lile agano wakapewa watu wa mataifa sasa. Sasa watu wa mataifa ndio sisi. Haijulikani wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mgiriama, wewe ni Mtanzania, wewe ni Mkenya. Bora tu umemwamini Yesu unakuwa Israeli wa ukweli sasa. Kwa hivyo hatuwezi kusema ati wale wako kule kwa anaitwa nani? Netanyahu. Ati hao hatuwezi waongelea saa hii. Hao wanagojea, hata wanagoja, kuna wenye wanagoja hata Yesu azaliwe, hajazaliwa bado.